Jitambulishe.
Naitwa Gabriel Mbogoni, ni mjiolojia mwandamizi kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, GST, chini ya Wizara ya Nishati na Madini. Hili tukio ni linatokana na mabadiliko ya jiolojia ambayo yanasababishwa na nguvu za asili. Kwa hiyo ni janga la asili la jiolojia. Kwa kawaida linasababishwa na msukumo au mgandamizo katika matabaka ya miamba. Kwa kawaida ni matabaka ya miamba ambayo yana udongo ambao haujajishindilia. Sasa ule udongo ambao haujajishindilia, kwa kawaida chembechembe za udongo, kati ya chembechembe za udongo kunakuwa na nafasi za wazi, na kwa kawaida zile nafasi za wazi zinakuwa occupied, yani zinakuwa na maji. Sasa maji na zile chembechembe za udongo kwa kawaida zinakuwa katika uwiano, equilibrium. Ndio maana ardhi inakuwa na uwezo wa kuhimili uzito wa majengo au watu kufanya shughuli juu ya ile ardhi. Lakini sasa kunapotokea msukumo katika matabaka ya miamba ambao unatokana aidha na nguvu za asili, labda kitu kama tetemeko la ardhi ama shughuli za binadamu kupita kwa magari, kupita kwa mitambo mizito katika eneo husika, zile nguvu za mgandamizo zinasababisha uwiano wa maji katika zile nafasi wazi na chembechembe za udongo unaharibiwa. Sasa ule uwiano unapoharibiwa, lile tabaka la udongo linavurugwa pamoja na yale maji na kutengeneza tope, na lile tope ndio linasukumwa kuja juu ya uso wa ardhi, ndio tope ambalo mnaliona. Tunaita liquefaction au volcano ya tope au mud volcano. Lakini mtu mwingine anaweza akatafsiri kusema mud volcano, anakuwa na perception ya ile volcano ambayo huwa inarusha majivu na moto na ujiuji wa miamba iliyoyeyuka. Lakini tofauti yake ni hii kwamba inarusha tope, na hilo tope tumejaribu kuchunguza, ina joto la kawaida, kwa hiyo sio volcano. Ni kama nilivyosema tu, process yake ndio hiyo kwamba udongo unakuwa na kiasi kikubwa cha maji, unapokuja msukumo wa mgandamizo katika matabaka ya miamba inasababisha kutengeneza hilo tope ambalo linakuja kutokeza juu ya uso wa ardhi. Sasa madhara yake ni kwamba eneo likishakuwa limeathiriwa kwa namna hiyo, ina maana linakuwa ni eneo tete, haliwezi tena kuwa na ule uhimili wa kuweza kubeba uzito wa jengo. Kwa hivyo inakuwa ni hatari kwa majengo ambayo yako katika maeneo hayo. Pia hata kwa binadamu kufanya shughuli katika hayo maeneo inakuwa ni hatari, kama mlivyoshuhudia juzi, kuna mtu alijaribu kupita pale alititia. Hata mifugo ikipita katika maeneo hayo ni rahisi kuzama. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni tete. Sasa sisi Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, kwa niaba ya mtendaji mkuu, tunashauri kwamba ni vizuri hili eneo likaachwa, lisitumike, lisiendelee kutumika kama eneo la makazi, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kuhatarisha usalama wa watu. Tunatarajia, nafikiri tutarudi tena kuja kufanya utafiti wa kina ili tuweze kuainisha ukubwa wa eneo ambalo limeathirika na hii hali ya mabadiliko ya jiolojia, na hapo ndipo tutakapo bainisha kwamba wapi si salama na wapi watu wanaweza wakaendelea kutumia eneo hilo.
Naam, kamanda.
Kama alivyoongea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, eneo hili linaonekana wazi ambavyo limeathirika. Eneo linatitia, nyumba zimeanguka, na kwa maelekezo na maagizo aliyoyatoa, utaratibu wa kuhama utakapokuwa umekamilika, basi niwaombe wananchi watimize hilo, kwa sababu kuna swala la uhai wao, lakini kuna swala la mali zao. Sisi kama jeshi la polisi, kazi yetu ni ulinzi wa watu na mali zao. Kwa hiyo tutakwenda kusimamia maelekezo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante sana.
Shukrani sana.
Ndugu wananchi wa Kunduchi Mtongani, Pamoja na wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Leo hii siku ya Jumapili tumepita hapa katika eneo la Kunduchi Mtongani ili kuweza kuangalia changamoto inayotokana na mabadiliko ya jiolojia. Tumeona eneo hili kama ambavyo mtaalamu wetu ametueleza ni eneo lenye changamoto kubwa. Utaona kwamba kuna baadhi ya maeneo yananyanyuka, kwa hivyo mengine yanakuwa teketeke kidogo, ukikanyaga pale unaweza ukazama. Lakini tumeona changamoto kubwa vile vile, nyumba zimebomoka na baadhi ya nyumba zinazama, zinatitia chini. Kwa hiyo ni eneo ambalo kitaalamu kama ambavyo ametushauri ni hatari kwa maisha ya binadamu na mifugo. Kwa hiyo tumetembelea hapa nikiwa pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa pamoja na wilaya ili kuangalia hali halisi. Kutokana na hali ambayo tunaiona na tatizo hili limeenda likiongezeka na ushauri tuliopewa na wataalamu, sasa serikali ya mkoa tunatoa maagizo kwa wananchi ambao wanakaa katika eneo hili ambalo tumeona hata wengine wameshahama, lakini wengine bado wapo na nyumba zao tayari zimepasuka, wahame katika eneo hili kwa sababu ni eneo hatarishi kama eneo lolote lile ambalo linaleta athari kwa wananchi. Tusisubiri maafa makubwa zaidi, tunaomba Mwenyezi Mungu apishe mbali, lakini tusubiri maafa makubwa zaidi apate wananchi, alafu ndio tuanze kuhangaika na masuala ya uokoaji. Mwenyezi Mungu ametupatia akili, ametupatia ufahamu, na bahati nzuri swala hili ni la kitaalamu, tumesikia maelezo ya wataalamu. Basi tunatoa maagizo wananchi wote walio katika eneo hili waondoke katika eneo hili wakati serikali inaendelea kufanya utafiti, tuone ni jinsi gani tunaweza kufanya kitaalamu kuweza kuondoa athari hii, au itabidi wananchi basi wahame kabisa. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kufanya utafiti, namwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni aweke alama ya vibao kuonyesha eneo hili ni eneo hatarishi, na tuwatahadharishe wananchi wahame na wala wasipite katika eneo hili wala mifugo kutumia eneo hili. Mkurugenzi ashirikiane na wataalamu wetu. Bado tunafanya uchunguzi, tunafanya utafiti ili tuweze kuona eneo lililoathirika ni kubwa kiasi gani. Lakini kwa yale ambayo tumeshaona athari sasa hivi, basi jitihada zifanyike kuweka alama na wananchi waelewe kwamba tunawapenda sana, tunawathamini sana wao, maisha yao pamoja na mali zao. Kwa hiyo waondoke katika eneo hili. Na wenyewe wamejionea, tulikuwa nao, ni changamoto ambayo ni kubwa. Bahati nzuri ina maelezo ya kitaalamu. Kwa hiyo sisi serikali tunasema kwamba kauli yetu, wananchi waondoke katika eneo hili wakati bado sisi tunaendelea kufanya utafiti, tuone jinsi gani tunaweza tukapata jibu la hapa, kama kuna uwezekano wa kurekebisha, na kama hakuna basi wananchi wahame hapa katika eneo hili, na tutafanya utaratibu, serikali itafanya utaratibu kwa kweli tutawapatia viwanja vingine, kwa sababu hili ni janga linalotokana na mabadiliko ya hali ya kijiolojia. Kwa hiyo agizo ni hilo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tusimamie hilo, na mkurugenzi aweke vibao haraka sana. Tuna hapa kaimu kamanda wa polisi wa kanda maalum, tuhakikishe kwamba swala hili wananchi tunasimamia vizuri utaratibu mzima kwa ajili ya kuondoka hapa haraka iwezekanavyo. Tunafahamu ni changamoto, lakini katika kama hali hii basi hatuna jinsi zaidi ya kuhakikisha kwamba tunatoka katika eneo hili kwa sababu ni eneo hatarishi. Tusubiri maafa makubwa zaidi, na bado hatujajua ukubwa wa tatizo lenyewe. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu na nyie mweze kufanya utafiti vizuri zaidi, mshirikiane na wengine ili tuweze kuona tunafanya nini kuweza kukabiliana na hali hii.